بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، tumefika darasa ya matni ya warakati ama sharhi ya warakati ya Imam al-Mahalli. Asema Sheikh rahimahullah au rahimahumallah, sio asema wao wawili. Wanahyu istidaau ay talabu tarki, annahyu istidaau ay talabu tarki bilqawli mimman huwa dunahu ala sabili alwujubi ala wizani ma taqaddama fi haddi al-amri, ala wizani ma taqaddama fi haddi al-khamr, في حد الأمر، عفوا في حد الأمر. Sawa, la ilaha illa Allah. Asema annahi, katazo. Nini maana ya nahi? Makatazo. Akwambia istidaau tarki ay talabu tarki, afwan, istidaa ay talabu tarki ni kutakiwa kuacha jambo, ni kuamrishwa kuacha nini? Jambo. Talabu tarki ni kutakiwa kuacha nini? Jambo. Ay alkaf, talabu alkaf. Sawa, alkaf ni kujizuia kutokana na kufanya kitu, sio bilqauli, kwa neno. Yani lazima ile nahi ije kwa nini? Kwa maneno, kumaanisha ina swigha fulani. Tutakuja tuzungumzie swigha yake, sawa. Bilqauli mimman huwa dunahu, kwa mtu ambaye yuko chini yake, yani yule mwenye kukatazwa yuko chini ya mwenye kukataza. Tuko pamoja? Mwenye kukatazwa yuko chini kimartaba, kidaraja kuliko mwenye kukatazwa, sawa. Bilqauli mimman huwa dunahu, falau lam yakun dunahu, falau kana musawiyan lahu mathalan fayakunu ish iltimasan, sio? Ikiwa la wote wawili wako daraja moja, mfano mimi na nyinyi, mwambie bwana hata kitu fulani tuko daraja moja, takwambia ile nini? Iltimas. Ile iltimas tumezungumza. Ama nyinyi mko juu yangu, mimi nikamwambia usifanye hii, ile ni dua. Rabbana la tuzigh qulubana, utasema ile ni nahi? La, ile ni dua, ile ni dua. Sawa, kama vile kwenye amri, yani amri tumesema hivi hivi, sio? Tumesema in lam yakun yani mimman huwa dunahu au in kana mimman yusawihi fahuwa ish iltimas. Ama in kana la ilaha illa Allah, in kana mimman huwa a'la minhu fahuwa ish dua. Kama vile kule tulivyosema mimman huwa dunahu ala sabili alwujubi. Naam, na lazima iwe ala sabili alwujub, lazima iwe ni wajibu. Asema shekhe ala wizani ma taqaddama fi haddi al-amri, katika yale yale maelezo, katika ule ule wazni, katika ile ile namna ambayo imetangulia kwenye hadi ya nini? Ya amr. Yani ايش maana dhalika? Ha? ايش maana dhalika? Yani ikiwa haijaja ala sabili alwujubi, basi ile si nahi haqiqi. Ikiwa imekuja ala sabili nadbi, ama tuseme ala sabili alkaraha, kumekuja nahi, Bwana Mtume ametukataza kukojoa kwa kusimama. Bwana Mtume ametukataza kukojoa kwa kusimama, tukapata dalili kuwa ile si nahi ya uharamu, kwa sababu tuliona kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekojoa kwa kusimama, atubainishia kuwa mimi nimewakataza, lakini ile katazo si la lazima, bali ni upande wa makuruhu. Yeye amefanya kwake si makruh, amefanya ile tu balighishie sisi, basi ile haitwi nahi, yani nahi haitwi nahi haqiqiyya, ile ni nahi lakini kimajazi, ile ni nahi lakini kimajazi, kama vile kwenye amri bidhabt. Tuko pamoja? Haya, kisha sema ala wizani ma taqaddama fi haddi al-amri. Sasa kwa yale yale maelezo yaliyotangulia kule kwenye amri. Kwenye amri kuna mambo tulieleza. Kuna mambo tulieleza. Tulisema kwanza anna al-amra hal yaqtadi al-fawra au at-tikrar? Qulna al-amr la yaqtadi al-fawr au at-tikrar. Lakini hapa tukwambia, sikiza, bikhilaf an-nahy. An-nahy yaqtadi al-fawr wa yaqtadi at-tikrar. Aks. النهي يدل على الفور ويدل على ايش؟ الدوام، يعني التكرار. Kwa sababu gani ndugu zanguni? Fikiri iko wazi. الأمر يختلف عن النهي في هذه المسألة. لماذا؟ لأن النهي لا يتحقق إلا بترك ذلك الشيء في كل وقت.
Yani wewe ukaambiwa swali dhuhur, ukaenda ukaswali mara moja, umetimiza amri. Sawa. Lakini ukaambiwa la taqrabu zina wakati fulani, labda ukaambiwa na ukaambiwa wakati fulani baada ya alasiri usiswali, baada ya alasiri usiswali, ni haramu kuswali. Hal yadullu ala al-fawr? Kwamba ndio yadullu ala al-fawr. Yani maana ala al-fawr pale ambapo wakati umeanza hufai kufanya nini? Kuswali. Pia wakati huo huo annahi yadullu ala dawam, yani wakati wote wewe usiswali wakati wa kwanza, usiswali wakati wa pili, usiswali wakati wa tatu, usiswali wakati wa nne, swali dakika tano za tatu mpaka mwisho. Bikhilaf al-amr. Limadha? Li'annahu lan yatahaqqaq at-tark au lan yatahaqqaq al-imtithal illa biish bitarki dhalika shay fi kulli waqt. Hatutohakikisha kwa huyu mtu ametimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu isipokuwa akiacha kile kitendo ule muda wote. Tumeelewa? Fa fi hadha an-nahyu yakhtalif 'anil amr. An-nahyu yadullu 'ala al-fawriyya wa yadullu aidan 'ala ايش? 'Ala ad-dawam ama at-tikrar. Sawa? Wazi? Naam?
Labda wale wafananisha na hivi.
Nani wamefananisha? Wale wanaosema la ile ni kauli la ile ninawapa mimi hoja yao, sio? Si niliwapa hoja yao. Kisha asema yani kabla ya kuendelea hapa, wayadullu nahi almutlaq, manake hii ina maelezo hatutoieleza na time ndio hizo siku hizi warakati ni kutabaruku tu, Allah yuinuna. Lakini angalia annahi ina sigha kama vile amri ina sigha. Makumbuka sigha za amri tukazitaja. Sigha ya amri ni if'al, sio? Kisha tukasema inaweza kuwa ni fi'il mudhari imeingia lamul amri, sio? Na inaweza kuwa ni ismu fi'il amr, kwa mfano alaykum bisunnati, na inaweza kuwa ni masdar an-naib an fi'l al-amri wa bil walidaini ihsana, inaweza kuwa al-masdar al-maj'ul jazaa ash-sharti, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun, ile ni itaje jawabu. Kisha al-khabar alwarid bimaana al-insha, ije ni khabari lakini kwa maana ya nini? Inshai. Mfano wal mutallaqatu yatarabbas mpaka mwisho. Hizo ni sigha za nini? Za amri. Ama sigha za nahi, sigha asli ya sigha ya nahi ni la taf'al. Ni nini? Ni la taf'al. Linahi sigha la taf'al, mithl ايش؟ Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. La taf'al, la taqtulu. Sawa? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? La talbasul harira, ile ni la taf'al, sio? Kisha pia katika mambo ambayo yanajulisha nahi ama katika sigha za nahi ni khabar ambayo inamaanisha nahi. Mara nyingine kuna khabar ambayo inakuja inamaanisha nahi. La ta'buduna illa Allah. Manake la ta'buduna ile si majzum, ile la si nahia. Ile la si nahia. Manake ingekuwa nahia ingekuwa la ta'budu, sio? Sasa amesema la ta'buduna illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema la ta'buduna illa Allah, yani maana yake la ta'budu, hapo ndo imependelewa. Kwa hivyo imekuja ni khabar. Khabar tulisema huwa ma yahtamilu as-sidq au al-kadhib, sio? Mkumbuka? Na insha tulisema ma la yahtamilu dhalika, sio? Sasa hii la ta'buduna imekuja kwa sigha ya khabar, ni dhati vizuri. Imekuja kwa sigha ya nini? Ya khabar, sio? Lakini hapa mapendelewa ni nahi, sawa? Mapendelewa ni nahi. Anasema la ta'buduna illa Allah, sawa? Na wengine ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasemaje Bwana Mtume? La yakhtubu rajulun ala khitbati akhihi. La yakhtubu rajulun ala khitbati akhihi. Bwana Mtume hakusema la yakhtub. Amesema la yakhtubu rajulun. Hakutubu mtu, hakutubu mwanamume juu ya khitabu ya ndugu yake. Unajua maana yake? Yaani haendi kuposa. Mtu haposi juu ya posa ya ndugu yake. Wewe umesikia Bwana Abdul Aziz ameposa katika nyumba fulani, Muhammad Amin pia ukapeleka posa. Ah, mzee. Ni haramu. Imekuja kwa sigha ya khabar la yakhtubu. Imekuja kwa sigha ya khabar lakini mapendelewa ni la yakhtub. Yani asikhutubu, sawa? Na pia kitu ambacho kinaashiria kitu ambacho ni haramu ama nahi ni tahdhir. Sighat at-tahdhir, afwan, sighat at-tahrim. Hurrimat alaykum ummahatukum mpaka mwisho. Ama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kullu sharabin askara fa huwa ish? Fa huwa haram. Kwa hivyo neno haramu ni katika dalili ya kuwa hiki kitu kimekatazwa, sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pia katika mambo ambayo yanaashiria kuwa jambo fulani limekatazwa ni kuwe na nahi. Kuwe na si kuwe na nahi, inaitwa kuwe na iqabu. Yaani Bwana Mtume aseme kitu fulani kifanywe kuna nini? Kuna iqabu. Hajakwambia kitu fulani usifanye, wala hajasema ni haramu. Lakini ameonyesha kuwa kuna iqabu baada ya Baada yake ama ukifanya kile kitu. Mfano kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje? Nyinyi mmejuaje kuwa kuiba ni haramu? Faqta'u aydiyahuma, yani kuna iqabu, sio? Kuna iqabu. Shona, hiyo pia ni katika sigha ama alama za nahi. Na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man shariba fi ina'in min dhahabin fa innahu yujarjiru fi batnihi naran min jahannam. Man shariba fi ina'in min dhahabin fa innahu yujarjiru fi batnihi naran min jahannam, yani yeye anatia katika mwili wake na anachanganya changanya katika tumbo lake moto wa jahannam, moto wa jahannam. Subhanallah, Allah yu'in, Allah yahfadhuna. Mungu atusamehe. Sawa. Pia mimma yadullu ala nahi dhamu fa'ili fi'li ma, ndio katika alama za kuwa kitu fulani kimekatazwa ni yule mwenye kufanya kile kitendo afanye nini? Atukanwe ama asomewe, akemelewe. Mfano Mwenyezi Mungu asemaje? Wa man yata'adda hudud Allahi fa ulaika humudh dhalimun. Man yata'adda hudud Allahi fa ulaika humudh dhalimun, mwenye kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu basi yeye ni dhalim. Maana yake ni haramu basi kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, yani haifai, tumekatazwa usivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? Laysa minna man latakha man latama alkhududa, laysa minna man latama alkhududa. Unajua yani ambaye amejipiga piga mashavu.
لطم. ضرب الخدود.
Man latama pia nini nyingine, riwaya nyingine mnajua latama, man daraba alkhudud, man latama, latama si kupiga, washaka aljuba, ndio. Laisa minna, si katika sisi. Kwa hivyo huyu mtu amefanya nini? Amesomewa. Hizi zote ni namna ya kujua nahi. Sawa. La ilaha illallah rasulullah. Na sigha la taf'al, ikija la taf'al hivi hivi peke yake, kama vile kwenye amri, ikija la taf'al, jumhurul aimma wanasema la taf'al yadullu ama tadullu ala ish? Ala tahrim. Moja kwa moja ikija la taf'al yadullu ala tahrim, waqila tadullu ala alkaraha, ala khilaf ile ambayo tumeeleza kule. Tulisema kuna wengine wanasema yadullu ala alkaraha, wengine wakasema la bal mushtaraka. Sasa hukumu yake nini? Nahnu natawaqaf, nahnu natawaqaf. Tamam. Thumma wayadullu an-nahyu al-mutlaq, ويدل النهي المطلق شرعا ان شاء الله على فساد المنهي عنه. Tutaendelea kesho. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.